But hebu tuseme tu kweli, let's be realistic. Huwa shida ya Kenya ni gani? Yaani shida ya viongozi wa Kenya pamoja na Wakenya wote kwa ujumla huwa ni gani? I don't understand, sielewi kabisa. Sasa hino Mkenya ama yule ambaye ni waziri mkuu wa mambo especially mambo ya nje ndani ya nchi Mkenya ambao anaitwa Wycliffe Mudavadi ameweza kuingilia vile vita ambavyo vinaendelea baina ya Israeli na wale ambao ni wa Qatar pale ambapo Waisraeli waliweza kuattack jana lile eneo la Qatar ambapo walikuwa wana target wale ambao ni viongozi wa lile group la Hamas ambao walikuwa wanaaminika kwa pale, ambapo ile attack ambayo walifanya Waisraeli ilikuwa ni attack ambayo imekuwa targeted kwenye nyumba ambayo watu huishi, si sehemu ya base wala si sehemu ambayo kuna wanajeshi ama mipakani. No, ilikuwa ni in the middle of the city, yani pale ambapo ni middle of that country ama ni ile city ya ile nchi ambayo ilikuwa ni eneo hakuna hata mtu yeyote mmoja alitarajia kwamba ile place inaweza kuwa attacked. Sasa huyu ambaye ni Wycliffe Oparanya, Wycliffe Oparanya no, huyu ni Mudavadi, si Wycliffe Mudavadi, ni Mudavadi. Acha tuweke tu hapo Mudavadi, tukienda kwa Wycliffe tutakuwa tumekoroga, japo wote wametoka sehemu sawa sawa sawia, ndio maana imenikoroga, lakini ni Mudavadi. Yes, nimekumbuka jina ni Mudavadi. So bana, huyu Mudavadi ameandika hivi, amesema kwamba Kenya condemns Israel attack on a residential building in Doha, Qatar. Foreign minister says the strike targeted Hamas leader violates international law. Hii ni Citizen TV pale nchini Kenya pamoja na KTN ndo ameweza kuchapisha hizi habari hivi leo mchana, ambapo mimi zimenifikia kwa KG Chipande, nikaona isiwe kesi nilete hapa sote kwa pamoja tuje tuanze kujiuliza, je, ni sahihi nchi kama ya Kenya kufuata mkondo baada ya kwamba nchi kama ya Saudi Arabia, nchi kama ya UAE, nchi kama ya Egypt, nchi kama ya Amerika wameweza kuungana pamoja na kucondemn ama kukashifu lile tendo la Waisraeli ambalo walichukua kupiga mabomu yao pale ndani ya Qatar? Na haikuishia hapo tu peke yake, hata baada ya kwamba Waisraeli wamekuwa condemned ya kwamba wasipige ama yani wamehujumiwa kwamba kile kitendo ambacho mmekifanya ndani ya Qatar ni kitendo ambacho sio sahihi, hawakutosheka. The following day, hata masaa na 48 hayajaisha, wakenda wakalipua sehemu nyingine ya Yemen kule, ambapo hakuna mtu yote ambaye alipisha kisasi ndani ya nchi gani? Ndani ya Israeli. So Muisraeli anafanya kile kitu anachojisikia kwa wakati wowote anavyojitakia yeye mwenyewe. Sasa Muisraeli yule Minister of Defense pale Israel pia naye pia kuna habari ambazo alizitoa jana usiku na akasema kwamba yeyote dunia nzima hino ama nchi zote kwenye hino dunia, yeyote yule ambaye ataficha hadui ama yeyote yule ambaye ataungana na hadui, basi hao kama Waisraeli watadili na yeye. Sasa niambie, nchi kama ya Kenya, okay, tunajua kabisa kwamba Mkatari sio hadui, tunajua kwamba Hamas sio maadui kwetu pia, lakini sasa imagine ya kwamba huyu ambaye ni Mkatar ama huyu ambaye ni Hamas anaonekana kama hadui na Mwisraeli. Ndio pale ambapo Mkatar amemchukua Mhamas kumweka pale nchini kwake, na vile vile bado anataka kuongea aeke negotiation ili mradi vile vita vya kule Gaza viweze kuisha, kwa sababu tumeweza kuona watu wengi wanaumia, wanateseka, watoto wanauliwa kwa njia ambayo sio, yani ukiangalia mwenyewe utasikia ile huruma. Na tayari Mkatari ameonekana mbaya in a way that chumba chake ama nyumbani kwake sasa ndani anachapwa bomu. Sasa hino nchi kama ya Kenya kwa udogo wake, kwa vile vile Kenya unayojua ambayo inapigwa mpaka na majenzi, yaani majenzi wa Kenya wakiungana kuangusha Kenya leo ni madakika tu. Majenzi wakiamua kuamshaamsha Kenya leo ni dakika moja. Sasa hivi rais yosimama juu naanza kutangaza aseme kwa amani, amani irudi kama kawaida. Leo hii wameona afadhali waingilie maswala ambayo ni maswala mazito kikweli, sio maswala ya ni kidiplomatikia kweli, yes, but haya ni maswala ambayo ni mazito in a way that sidhani kama Kenya inapaswa itie hata mdomo wowote, kwa sababu nikambe kama Wakenya Wanamwambia not wa Kenya but serikali ya Kenya, kwa sababu automatically kama huyu Mudavadi yafanya kazi kwenye serikali ya Kenya naye ni waziri mkuu ndani ya Kenya, ameweza kusimama na kutoa kauli kama hino, niko na uhakika kabisa kwamba hakutoa peke yake ino kauli, aliketi na wenzake ambao ni wakuu wa ile serikali ya Kenya, wakaamua kwamba tuseme hivi na hivi na hivi. Sasa utaona wazi kabisa kwamba kuna maswali kadha wa kadha ambayo tunapaswa tujiulize kutokana na hino kauli ya Mudavadi. Je, kuna watu kutoka nje ya nchi ambao wamewapush wakawaambia kwamba nyinyi ongeeni hivi na hivi? Because there's that one pia. Unajua kuna ile nchi ambayo mnaishi mkitazamia wazungu ama mkitazamia mabepari kutoka nje kule, ambao nyinyi siku zote mko hivi mnaombaomba, yani kitu chochote mnatarajia mpewe. In a way that wale ambao wanawapea watakuwa na control kama remote. Sasa mkiambiwa semeni hivi na hivi, you have to do it, kwa sababu msipofanya kuna vitu ambavyo mtakosa, ama hata before mkose mnaweza pokonywa, ama kuna agreement fulani ambayo muliingiliana ya kwamba nitakupa hichi na hichi ama nitakufanyia hivi na hivi, lakini uhakikisha kwamba nikikwambia ufanye hivi na hivi, basi ufanye hivi na hivi. There's that agreement ambayo baina nchi na nchi fulani huwekeana. So tunaanza kujiuliza, je, Kenya iliingiana kwa makubaliano ya kwamba chochote itakachotumwa ifanye na watu wengine kutoka sehemu nyingine ambao hatujui ni nchi gani? Kwa sababu it's not normal for the prime minister to stand up and start attacking Israel, ambao unajua kabisa Israel sahino, hata kama it's not a superpower, lakini kwa vile vituko ambavyo tunaviona nchi kama ya Qatar ambayo ni nchi ambayo iko na jeshi zito sana la Amerika ambao kumebase pale, lakini mwisho wa siku inakuwa attacked na inashindwa kulipiza mapigo kwa uoga ambao wako nao, ama kwa vile vitu ambao hawataki, kwa sababu automatically Qatar sahino ikiri attack ama ikiregesha mapigo yale ambayo mpigwa, basi tayari Qatar itaonekana kama sio nchi salama ya kuishi. Na tayari kama tunavyojua kwamba Qatar imeonekana kama kijiji hapa dunia nzima, ya kwamba ni kijiji ambacho ndio salama na ni kijiji ambacho ndio kinaleta amani na ni kijiji ambacho hata nchi zingine zikikosana wanakutana pale kwa minajili ya kuzungumza ili amani irudi kama zamani. Sasa endapo nchi, ndugu zangu kutoka Okay, ndugu zangu kutoka Kenya, serikali yenu imeamua kuingilia vita vya Israel ama kumshtumu Mwisraeli kumpiga Mkatari. Je, yule Mwisraeli akisema analipisha mabomu yake nchini Kenya ama anawatolea tahadhari nchini Kenya, ni kipi kitakachotokea ama ni kipi ambacho unatarajia kitatokea? Je, ni sahihi kujitia kimbele? Because hino itaambiwa kwamba niko na uhakika kabisa kuna watu wengine kwenye comment section watakuja kutoka sehemu fulani fulani za nje nje kule Tanzania na Uganda, ambao watakuja watasema kwamba Kenya punguzeni kiherehere. Sio mimi nasema, lakini I do predict that there are those people that they'll come and say so, kwa sababu hino inakaaje? Kikweli mimi hainikalii vizuri because hii kitu ni kitu ingine very seriously, and a lot of people in the world now are talking about it in a way that if you talk something about it, even if it's small, lakini kama wewe ni mwenye nchi ama wewe ni mkubwa pale kwenye ile nchi, ni kiongozi ambayo maneno yako yanafika mbali, basi da inaleta taswira nyingine. Tuanze kuangalia yule ambaye ni rais wa Burkina Faso ambaye ni Ibrahim Traore, ule uongozi wake. Ye anadili na Burkina Faso, ahakikisha kwamba Burkina Faso iko kwenye ramani nzuri ya maendeleo na Burkina Faso iko kwenye level nzuri ambayo hakuna mtu hata mmoja atateseka, na Burkina Faso itakuwa na future nzuri ya kujilinda hiyo yenyewe pasi kutegemea majeshi ya nchi. And sidhani kama rais kama Ibrahim Traore anaweza akasimama ama akatuma mtu kwenye serikali yake akaanza kukashifu nchi nyingine na kuacha nchi yake, kwa sababu amepea nchi yake kipaumbele, na akitazama nchi nyingine basi yatafuta ukufunzi kutoka kwenye nchi nyingine ili waje wafunze nchi yake ili wafaidike, na si watu waje kwenye nchi yake wajifaidishe na nchi yake. Lakini sasa okay, sitaongea sana. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.